Ndani yetu asubuhi ya leo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukasema hivi kwamba kwa kuwa tumepokea agano jipya bila Yuda Iskariote, kwa hiyo sasa wokovu wa Baba safi kabisa, wokovu wa nafsi safi kabisa, wokovu kamili safi kabisa, mbingu mpya na nchi mpya safi kabisa, mwanzo usio na uharibu safi kabisa. Yaani yale yote ambayo Mungu Baba amekuja nayo sasa hayawezi kusalitiwa tena. Ndio maana yake. Kwa sababu kilicholeta shida kwenye vizazi vyote, kila ambacho Mungu alikuwa anafunua kilikuwa kinafanyaje? Kinasalitiwa. Ndio shida iliyokuwepo. Na ulikuwa huwezi ukamgusa yule Iskariote. Kumbuka yule hakuhukumiwa. Soma vizuri kitabu. Yule hakuhukumiwa, alijihukumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu Baba mwenyewe ndio aje, lakini pia alete damu ya msamaha ambayo Bwana Yesu alitamka, hakutafsiri kwamba hasa anamaanisha nini. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu hapa tulipofika kwamba vyote ambavyo Mungu Baba amekuletea sasa unavipata kwa uhalisia. Kwa hiyo kabla sijamalizia kwa ibada hii iliyoko mbele yangu, nataka sasa kumshukuru Mungu kwamba kila kitu ambacho kimewahi kufunuliwa hapa tangu tumempokea Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, nataka sasa umwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa sasa nitapokea vyote sasa hivi kwa uhalisia. Ule mlima wa utajiri sasa unao kwa uhalisia. Mji mtakatifu ambao ni uzalishaji usio wa kawaida sasa unao kwa uhalisia. Yaani kila kitu orodhesha vyote sasa. Maana sasa jambo ambalo lingevibomoa halipo tena. Kwa sababu hata aliondoa ile kapeti hapa ni Yuda Iskariote. Kwa hiyo kabla hatujafika pale, kabla hatujafika hapa, kila unacholeta kizuri ilikuwa lazima kiondoke. Sijui mnanielewa? Ilikuwa lazima kiondoke. Ila tunashukuru kwamba sasa haviondoki. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu asante, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante kwa kuwa sasa wokovu wa Baba tunaupokea, wokovu kamili tunaupokea, wokovu wa nafsi tunaupokea, mbingu mpya na nchi mpya tunapokea, damu mpya tumepokea. Baba, madhabahu ya kuiwala tumepokea, moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya tumepokea, madhabahu mpya tumepokea, kuona kwa upya, afya tumepokea, utakatifu tumepokea, umilele wako tumepokea. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo yote katika jina lako. Yes, naomba majina. Naam, shika neno. Tuna jambo jipya, ufunuo halisi, na tuna wokovu kamili halisi ambao kesho watakuwa na agano la kichwa na kanisa. Leo Mungu Baba anawatoa kiungu. Naona wako na kuhani ambaye anatoka kwenye eneo la utajiri kuliko sehemu zote. Yes. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya agano hili. Mungu amekuwa na tabia, kila tunapokuwa na jambo jipya na yeye anaandaa agano. Lile lango alipotuletea msamaha bure, pia alitupa nini? Agano. Lango hili ambapo sasa ametupa agano jipya, ametupa pia nini? Agano linalopatikana. Kwa hiyo wakati wamekuja kunisalimia niliwauliza, wewe kwa nini umeamua kutoka Morogoro ukaja kufungia agano hapa? Sasa Sikuwa najua kinachosimama, kumbe ameletwa ili tupate agano linaloonekana kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno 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 kwa ajili yao. Basi nataka tuendelee, tumalize sasa hivi. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo jipya, ufunuo na wokovu kamili. Tumwombe Mungu sana. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya wema wako? Asante kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unayaashiria mahali hapa. Lango la leo tunakushukuru kwa kuwa hili ni agano ambalo limeondoa Yuda Iskarioti, ni agano jipya hili. Baba, tunakubariki, tunakuinua, tunakushangilia kwa ajili ya hayo unayotenda kwa damu yako. Hili ndio mambo makubwa hiyo. Tuseme Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya kuwatoa kijana na binti kiungu. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wao ni agano jipya, ni uhalisia wa agano jipya. Tunakushukuru kwa kuwa wanafunga agano wakati Yuda Iskarioti hayupo tena. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya haya yote ambayo unayatenda kwa ajili ya kututhibitishia ya kwamba unaishi na sisi tayari, ni wewe unayewatoa mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa unatufundisha kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, kwa damu yako imekuwa. Naomba tuketi. Sasa nyie mnaitwa uhalisia wa agano jipya. Nyie ni uhalisia wa agano jipya. Sasa katika uhalisia wa agano jipya kuna mambo tunatakiwa tuyaone katika maisha yenu, na kila tukiwaona sisi tunatakiwa tujifunze na sisi tuishi hivyo. Nashukuru unaitwa jambo jipya, na kweli umeleta agano jipya, na kanisa mtarajiwa inaitwa wokovu kamili, na kati ya vitu ambavyo vimebebwa na agano jipya ni wokovu kamili. Na huko nyuma kweli tulikuwa hatuna wokovu kamili. Nadhani mmewaona wale wageni wa jana wanaotoka Kenya. Nilikuwa naangalia shuhuda za ibada, nikaona walishuhudia kwamba mmoja ni kiongozi wa kanisa inaitwa Last Church, ikimaanisha kanisa la mwisho la kimataifa. Sasa kanisa la mwisho lilikuwa kizazi cha ngapi? Cha nne. Na pale ukifuatilia utaratibu wa ibada zake utagundua kwamba sio Last Church, utagundua kwamba ni Wapentekoste, ila walikuwa hawajui. Na utagundua kwamba hata kizazi cha nne walikuwa hawajafika, utagundua kwamba walikuwa bado kizazi cha ngapi? Cha tatu, ila walikuwa hawafahamu. Na kwa kuwa Mungu aliwakusudia, unasikia yule kiongozi wao akisema wakati wanakuja hapa, Mungu alisema naye akasema, utakapofika kule ndio itakuwa turning point. Neno lile ni kubwa liloambiwa, na anasema alikuja na litafakari katika barabara nzima. Nimezungumza hilo kwa sababu hapa huyu binti anaitwa wokovu kamili, ikimaanisha kwamba alikuwa anaamini ameokoka, lakini ulikuwa sio wokovu kamili. Kwa hiyo wokovu kamili una neema kubwa, na jambo jipya una neema kubwa. Yeye ni uhalisia tena ya kutisha wa agano jipya. Kwa hiyo ina maana maisha yenu yanakwenda kuonyesha kwamba wenye wokovu kamili wanaishije, Wenye agano jipya wanaishije? Sijui mnanipata mpaka hapo. Kwa hiyo tukiwaona hawa, yani hata wasipoongea, kuna kitabu kila mmoja kaandika cha kwake mwenyewe kwa kuwaangalia. Sijui mnanisikia ninachoongea? Yaani sisi tukiwaangalia nyie tu, yaani hata msipoongea, kuna vitu ambavyo sisi kila mmoja atajifunza mwenyewe.
Huwezi ukaitwa wokovu kamili ukaishi kama mwenye wokovu wa mwana. Ina maana wewe una wokovu wa baba, ina maana wewe una wokovu wa nafsi. Sijui mnanielewa jamani? Eh? Halafu huwezi ukaitwa jambo jipya ukakumbuka mambo ya zamani. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kama unaitwa jambo jipya, ina maana hata ukikuta chumvi imepungua leo, kesho ikapungua, utasema inaelekea wewe mama yako akukufundisha namna ya kupika wewe. Jana chumvi ilikuwa kidogo, leo imekuwa kidogo. Ina maana wewe sio jambo jipya, umekumbuka mambo ya zamani. Sijui mnanielewa ninachoongea jamani? Na wewe uliyeambiwa hivyo hutakasirika, kwa sababu wewe unaitwa wokovu kamili. Nafsi yako imefanyaje? Imeokoka, haikasiriki na furaha ya milele. Tuna mambo mengi ya kujifunza kwetu hiki, kwa sababu mwenye wokovu kamili nafsi yake imefanyaje? Imeokoka. Akili yake ina ufahamu wa Mungu tu, kumbukumbu yake ni mambo ya Mungu tu, hakumbuki mambo mabaya aliyofanyiwa. Yeye anaona kwenda mbele tu, hana mawazo ya ovyo ovyo ya kuangalia kushoto wala kulia. Sijui mnanipata jamani? Kwa sababu ambaye hana wokovu kamili, kama kichwa amezoea kurudi nyumbani saa 12, akirudi saa 2 jioni au saa 3 jioni, huko ndani moyo umeshaenda spidi 250, kwa sababu wokovu wake sio kamili, hajaokoka nafsi. Sijui mnanielewa jamani? Mnisikiliza vizuri na sisi tunawasikiliza vizuri pia, na sisi humu tunajifunza. Mnanipata jamani? Na Agano Jipya pia ndio niko nalifafanua hapo hapo, kwamba maisha yetu sasa yaonekane tofauti. Sasa tumeingia kwenye uhalisia wa nini? Wa Agano Jipya. Wokovu wa baba huonekane, wokovu na nafsi huonekane, wokovu kamili huonekane. Hata kama hujaolewa, hata kama hujaoa, lakini yale mambo yaliyokuwa yanasababisha uwe na wasiwasi, uwe na hofu, uwe na mashaka, uwe na woga, hayatakiwi kuwepo tena. Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ni agano la ajabu hili ambalo litakuwa la mfano kwa kila mmoja, na Mungu ameamua kuleta agano linaloonekana kwa macho haya ili tujue kwa kweli tumehama. Unafahamu, mara nyingi kila somo jipya nimekuwa nikiwaandikia kitabu, ila sijui kama mnakisoma. Kweli? Ila kama tunasoma hatuishi hivyo. Kwa sababu swala la wokovu wa nafsi, kwa mfano, nitawapa kwa mfano, kuna mwanajeshi mmoja alipelekewa kile kitabu kinaitwa Ni Majira na Nyakati za Kuishi Kama Wakili wa Mungu. Alipokisoma akakimaliza, akasema hakuna mwanadamu anayeishi chini ya jua anayeweza kuishi hivyo. Alikataa. Inawezekana hata humu kuna wanaokataa. Kwa hiyo basi, nyie hapa hatutakiwi tuone hata siku moja mmenuna. Hata dakika moja kununa hairuhusiwi. Kwa sababu kinuna tu maana yake wewe nafsi yako haijafanyaje? Haijaokoka. Na kama nafsi yako haijaokoka, maana yake wokovu wa baba huna, agano jipya huna, mbingu mpya na nchi mpya hujaingia. Unanipata mpaka hapo? Haya, hatutakiwi kumsikia wokovu kamili asema jamani, sijapata kanga ya sikukuu. Huyu kichwa gani? Afadhali ningemkubalia yule mwingine. Ina maana manunguniko hapo yamefanyaje? Yameanza na malalamiko. Sasa katika Agano Jipya hakuna manunguniko wala malalamiko kwa chochote. Hata kama ulikuwa unaona una haki ya kulalamika na kunungunika, yani automatically lazima vifutike. Vimeingilia wapi? Mlango upi?